Wote bado na mapenzi na timu yao Simba. Kwa maana sisi tukimchukua Chama hawezi kucheza na nini mpira. Wewe angalia kama Bernard Morrison. Bernard Morrison leo hii anapigana. Sasa pale ina maana kwamba inawezekana kwamba yule bado ana mapenzi na kule. Yaani huku kuja kama vile tumemlazimisha.
Kiwango cha Bernard Morrison tangu aje Yanga wewe bado hujakielewa?
Ah, nimekielewa kidogo lakini bado yule ni bado akili zake bado hajatulia. Yaani yule kama mtoto mdogo ambaye anatambaa.
Lakini yale si matatizo ambayo alikuwa nayo kila mtu anayafahamu au?
Ndio kulifahamu sawa, ina tatizo. Ila sasa ndio kwa sababu ndo maamuzi ya kocha ndo alimtaka. Ila kocha kwa sababu alikuwa hajamjua vizuri, lakini sasa hivi kashamjua kwamba yule ana mapungufu na akili yake. Kwa hiyo bora yule kufanya nini? Kumwacha kwanza akae benchi. Unamcheza kama mechi sita hivi anakaa benchi ndo atajua.
Wewe kwa mtazamo wako mchezaji gani na mchezaji gani ambaye tangu wasajiliwe pale Yanga hana nafasi, yani kwamba unahisi kama mumepigwa hivi, nani na nani?
Ah, mimi pale yani sana sana kama ndugu yangu alivyosema hapa, Big Mana. Big Mana ni mzuri ila bado hawajampa nafasi. Big Mana mzuri sana. Yule beki, yule mtoto wa Mzanzibari, yule ni mzuri, hajapata nafasi. Lakini kocha kama atampa nafasi, anacheza mpira mzuri tu. Ukimchezesha yule, ukimchezesha na Jobu, Bangala ukimweka namba 6, timu inakwenda bila tatizo.
Unazungumziaje kiwango cha Joyce Lomalisa?
Lomalisa. Ah, Lomalisa yule pale mimi naona kama vile tumepigwa, kusema kweli. Pale tumepigwa. Pale tumepigwa. Yule bado. Yule bado kabisa, yule bwana dirisha dogo achana naye.
Lakini ni mtu ambaye ana uzoefu wa michuano ile mikubwa.
Ah, unajua mpira hapa na kule tofauti. Hapa mpira wa nguvu, wa spidi. Kule hakuna mpira wa nguvu. Na mpira kule sio spidi sana. Ndio hivyo. Kwa lakini sisi tumepigwa.
Baada ya